Tutakuwa tuna kongamano letu la mambo ya usalama wa mtandao ambao ni la tatu. Kongamano hilo litafanyika Arusha kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu 2024. Sababu kubwa ya kufanya kongamano hili, nadhani wote mnafahamu kwamba nchi yetu sasa hivi ipo katika mikakati ya haraka sana kuhakikisha kwamba tunafanya mapinduzi ya kidijitali, au kwa Kiingereza wanasema digital transformation. Tunajitransform kwa haraka ili tuweze kupata faida ya mambo mengi ambayo yapo duniani yanaonyesha yanayoletwa na teknolojia hii ya TEHAMA. Sasa katika mapinduzi hayo ya kidijitali kuna nguzo tano za mapinduzi hayo. Nguzo mojawapo ni kuwapa ujuzi Watanzania wote. Tukisema Watanzania wote tunamaanisha watu wote waweze kutumia, kwa sababu tunajua sasa hivi mifumo ndio inayotoa huduma za serikali, mifumo ndio inawezesha watu kuweza kufanya malipo na vitu vingine. Kwa hiyo ujuzi hicho ni kitu ambacho inatakiwa Watanzania wote wapate. Nguzo ya pili ni ya usalama wa mtandao, kuhakikisha kwamba mitandao inakuwa salama na wananchi wanaweza kuiamini hiyo mitandao. Kwa hiyo hiyo ni nguzo mojawapo. Nguzo ya tatu ni huduma za mawasiliano ziweze kuwa jumuishi na ziweze kuwafikia watu wote. Nguzo ya nne ni uchumi wa kidijitali. Nadhani wote mnafahamu kwamba sasa hivi tupo katika kutengeneza mkakati mkubwa sana, yuko katika hatua za mwisho kabisa za swala hilo la uchumi wa kidijitali wenyewe kama ulivyo. Na nguzo ya tano inahusiana na masuala ya ubunifu wa kidijitali, masuala ya utafiti wa kidijitali na vile vile masuala ya ujasiriamali wa kidijitali. Kwa hiyo kuna nguzo tano. Sasa kongamano hili linagusa ile nguzo ya pili niliyoitaja, ambayo inatakiwa tujadiliane na wataalamu mbalimbali wa Tanzania na wataalamu mbalimbali waliokuwepo kutoka nje, masuala yote yanayohusiana na usalama wa mitandao. Kwa sababu wote tunafahamu, japokuwa hizo zote ni nguzo tano za mapinduzi, lakini swala la usalama likiwa sio zuri, haya mambo yote tunayafanya yanahusiana na mapinduzi ya kidijitali yatakuwa haendi vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ya sisi kufanya hilo kongamano hiyo tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 hapo mjini Arusha. Sasa dhima ya kongamano letu, dhima ni kutengeneza dunia ya mtandao iliyojumuishi na vile vile iliyoshirikishi. Kwa Kiingereza tunasema charting shared and inclusive future in the cyberspace. Tumetengeneza dhima hiyo kwa sababu kubwa. Tukiangalia mapinduzi yaliyofanyika ya kidijitali au katika TEHAMA ya miaka ya mwisho ya 90 na mwanzo ya miaka 2000 yalifanyika kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba ufanisi wetu serikali unakuwa mzuri kwa kutumia vifaa vyetu. Kama wakati ule nadhani nakumbuka kompyuta, ilikuwa kuna mipango mingi ya kuhakikisha watu wanapata kompyuta na vitu vingine. Lakini katika mapinduzi haya sasa hivi, kutokana na kipindi ambacho dunia kilipita miaka ya 2020 na 2021, ilionyesha wazi kabisa katika kile kipindi cha ugonjwa wa COVID duniani, nchi ambazo zilikuwa zimewekeza vizuri katika mapinduzi ya kidijitali, chumi zake ziliweza kurudi kwa haraka kutoka katika zile changamoto ambazo tulizipata wakati ule. Sasa dunia kwa wakati huu, kutokana na kilichopitia hicho, iliona wazi kabisa nchi zote zifanye haya mabadiliko au mapinduzi ya kidijitali kwa haraka sana. Ndio sababu hiyo tunafanya. Na kwa kuwa sasa tutakuwa tunatumia sana teknolojia katika mambo mengi, mambo ya shule, mambo ya matibabu, mambo ya malipo, mambo ya kilimo, mambo ya biashara, katika kila kitu. Suala la ulinzi wa mitandao ndio suala moja la msingi sana, kwa sababu wote sisi tunafahamu ukiweza tu labda kutapeliwa au nini kwa kutumia mitandao, hutaweza kuiamini tena mitandao kama kawaida. Kwa hiyo hili jambo ni la msingi sana, na ndio maana hili jambo sasa tumelihakikisha kwamba tuna kongamano, na hili kongamano litakuwa ni kila mwaka. Kila mwaka tuna take stock ya mambo yaliyotokea na tunaangalia experience ya dunia jinsi gani ya kwenda nayo. Na kongamano hili linawahusisha Makampuni, watu wa serikali, watu binafsi, wataalam binafsi wenyewe. Kwa hiyo inamhusisha kila mtu, sio tu ni la wataalam peke yake, ni la kila mtu na linamhusu mtu yoyote. Sasa kuna topics au kuna mambo ambayo tutajadiliana ambayo yanaelezea kwa upana wake hili jambo linahusiana nini. Na hayo mambo tutakayojadiliana yako matano. La kwanza ni kuongeza umadhubuti katika sekta za uchumi. Hapa tutakuwa tunaangalia jinsi gani mambo ya usalama wa mtandao yanaweza yakafanya sekta za uchumi zikaendelea kufanya vizuri zaidi kama inavyofanya sasa hivi. Hilo tumeliangalia vizuri kwa sababu vitu vikienda vibaya inaweza ikafanya sekta mbalimbali zisiweze kufanya vizuri, kwa sababu sekta zetu sasa hivi zimeunganikana na sekta zingine za kidunia.